Sasa kaka, hapa tunafanyaje? Maana kuna mambo mawili tofauti.
Michael atarudi tu. Najua maadui wakuu Rogers na mke wake, sina zaidi ya hilo.
Lakini kaka, pengine mwanao anaweza kuwa na wakati mgumu. Fikiria na hilo.
Michael yuko salama tu, kuna kitu anafuatilia.
Mimi SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA.
Mama Devi, hivi unaweza ukaniambia ukweli hati unayo?
Hati ipo. Mbona unauliza swali hilo? Au na wewe umeishika maneno ya mwanao Devi?
No. Hii simu ambayo nimetoka kuongea nayo hapa inaonyesha kuna mtu alikuwa anataka kuliuza shamba na hati alikuwa nayo. Lisingetokea la kutokea, ina maana kwamba shamba lingekuwa tayari mmiliki ya mtu.
Unaongea nini? Hati alikuwa nayo?
Alikuwa na hati. Yaani kisingetokea kile ambacho kimesababisha sasa hivi tusingekuwa na shamba. Hati unayo?
Nakuapia kwa Mungu, hati iko sehemu salama. Sikuiweka hapa kwa sababu wanao ni wachunguzi mno.
Unaweza kuniambia hati ipo wapi?
We niamini tu, hati iko sehemu salama. Sema tu kuna mambo yameingiliana huko, kuna mchanganyiko uliotokea, lakini sidhani kama hiyo ulioambiwa ndio hii nilionayo mimi.
Mama, Michael ameniambia nisiache kuwataarifu ndugu zake. Na sijui mimi hapo atanifanyaje.
Nilishakwambia tumia akili zako sawa sawa.
Lakini mama, mimi sikuwahi kuwaza hata siku moja kuwa nitakuja nikutane na hiki kitu. Na isitoshe, hapa penye naona kama natenda dhambi tu mama yangu. Mama, hebu jiulize, ndugu zake sasa hivi wapo kwenye hali gani? Wanajifikiria nini kila wanapomwaza ndugu yao? Na kila wanapomtafuta hawampati.
Nasema hivi, shikilia msimamo wako ule ule nilishakwambia, sawa? Na usimwambie mtu yoyote. Na ukifanya hivyo madhara yake utayaona. Na ndio maana nikafanya mpango akapokelewa hapa bila PO3. Na hata polisi hawajui chochote.
Karibu mzee.
Asante. Habari za kazi?
Nzuri, nikusaidie nini tafadhali?
Nimekuja kuripoti tukio ambalo lilitokea miaka ya nyuma.
Tukio gani hilo?
Nilikuja kuripoti hapa, sikuwa na ushahidi uliokamilika. Sasa nimekuja na fununu za ushahidi.
Ni tukio gani mzee?
Miaka 28 iliyopita, sidhani wewe ulikuwepo hapa kazini. Ila najua kwamba mafaili huwa hayapotei. Mke wangu aliniambia kwamba amejifungua watoto mapacha. Ila kwamba nikamwambia kwamba amefariki na watoto wakafariki, ila maiti sikukabidhiwa. Nikaamini kwamba mke wangu ameuawa na watoto wangu wakaibiwa, nikaja nikaripoti hapa. Hiyo imeshakuwa miaka mingi, ila mimi nayo.
Iko wapi?
Hii hapa afande. Baada ya kipindi chote hicho, aliyechukua watoto wangu wakaonekana. Ingawa alipewa watoto wangu wakapinga kwamba wakumua mke wangu.
Mzee, unachokiongea ni kigumu sana kuthibitisha kwa sasa.
Sijamaliza bado. Baada ya kutokea kunikabidhi wanangu, nikataka kujua kifo cha mke wangu. Lakini kilichotokea, mwanangu mmoja akapotea ghafla na simu yake haipatikani.
Sasa mzee wangu, hiyo sasa ni kesi naweza nikasema unaweza kuiripoti hapa. Hao waliochukua watoto wako wote wapo?
Wapo, na bahati nzuri na yule mkunga yupo na daktari aliyehusika yupo. Ingawa huyu daktari anakwepa kuonana na mimi.
Sasa hili swala naomba nilikabidhi kwa mtu maalum ambaye anaweza kukusaidia kwa uharaka zaidi. Naomba unifuate tafadhali.
Mama, mbona hivyo? Siku hizi mbona huna raha kabisa?
We mtoto, simeshakuzoea kufuatia mambo ya wakubwa, lakini mbona uachi? Sasa unapotaka niwe na raha kwa sababu gani? Baba yako yuko kule wodini amelazwa. Unataka nifurahie nini sasa?
Lakini si dada Lydia alisema yuko salama?
Ah, mtoto mjuaji wewe. Hivi Kiswahili umeutoa wapi? Yaani umekuwa kajuaji hatari. Halo Auntie Sylvia.
Halo Lilian, kuna makubwa yamejitokeza, hebu njoo hapa nyumbani haraka.
Auntie, mbona unaniogopesha? Kuna nini tena? Makubwa gani yametokea?
Huwezi kunielewa, inabidi tuyaongee tukiwa tunaonana ana kwa ana.
Sasa si ungenidokezea hata kidogo jamani?
Unakumbuka yule mtoto ambaye tulimtelekeza kwa mwanamume yule aliyekuzalisha? Amekuja na baba yake hapa, amekuwa binti mkubwa kabisa, anakutafuta, anataka kuona. Lilian, unanisikia ninachokuambia?
Nakusikiliza na ndio maana nimebaki nimeduaa hapa. Maana sijui hata nianzie wapi.
Sasa njoo haraka.
Hebu ngoja kwanza. Kwa walipofika wewe umewaeleza nini labda?
Sikuwajibu chochote, ila niliamua tu kuwafukuza watoke nyumbani kwangu. Sasa usiniulize maswali, na wewe unajua tatizo hili likoje. Njoo.
Pamoja na hayo Kadevi, inatakiwa tukubaliane tu kweli ni baba yetu, maana mama amethibitisha hivyo.
Sio tu mama kuthibitisha hilo. Kwani wewe hukuwahi kumuona huyu baba kwenye picha za mama?
Ndiyo, ndio maana anasema hivyo.
Ngoja nikwambie kitu. Kwangu ni ngumu sana kukubali kwa haraka namna hiyo hilo jambo. Yaani siwezi.
Kwa nini sasa, wakati hakuna uthibitisho tofauti na kauli ya mama aliyothibitisha mbele yetu?
Dina, wewe hujanielewa. Hivi wewe hauoni kabisa kwamba yani hili jambo la yeye kujitokeza linaendana kabisa na swala la hati ya kina Lydia? Kama kuna kitu hapa kinaendelea. Na picha inanijia kabisa kwamba nilimuona pale nyumbani kwa kina Lydia akiwa na mamake na Lydia. Kabisa. Inawezekana yule mama alimpatia ile hati. Sasa swali la kujiuliza, inawezekanaje mama yake na Lydia ampatie ile hati na wakati hati inatafutwa?
Hapo sasa umenifungua akili. Huenda kuna sababu ambayo ipo sisi hatuifahamu.
Ndiyo, tunatakiwa kulijua kwanza kabla ya kulipokea jambo bila udhibitisho wowote.
Ah, nimekuelewa. Ila jambo zuri ni sisi kumkubali na kujenga naye ukaribu. Tutajua mengi.
Sawa. Kuna swala jingine hapo hapo. Kama mamake na Lydia ndiye aliyempatia hiyo hati, kwa hiyo mamake na Lydia ameisaliti familia yake. Na kama ameisaliti familia yake, kwa nini aisaliti kwa ajili yake?
Ni ngumu kumeza. Kutakuwa kuna kitu kinaendelea nyuma yake.
Kabisa.
Hello, Nandi. Niko hapa nje. Naweza nikakuona tafadhali? Okay, nakungoja.
Niki, kuna nini?
Na nimejaribu kumtafuta Michael kila sehemu ambayo ningedhani nitapata information kumhusu, sijafanikiwa. In short, nimegonga mwamba kabisa.
Hata mimi nimetumia kila njia lakini sijampata. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Nakumbuka mara mwisho uliniambia alikupa maelekezo namna gani ya kufika kijijini. Kama bado una hiyo meseji, naomba unitumie ili niweze kuanzia hapo.
Hiyo message ninayo. Ngoja nikutumie. Lakini naomba ukipata tetesi zozote au taarifa zake zozote usisite kuniambia.
Usijali kabisa.
Karibu. Karibu uketi.
Asante sana. Habari yako afisa?
Salama. Karibu nikuhudumie.
Asante sana. Actually, nimekuja kufuatia kesi ya mteja wangu. Anaitwa Mr. Rogers. Inahusiana na upotevu wa hatimiliki ya shamba.
Mr. Rogers. Naikumbuka, na hivi tunavyozungumza nilikuwa naendelea kukusanya vielelezo vyake na faili lake ninalo hapa.
Sawa, nimekuja na extra document zinazozungumza uthibitisho na umiliki wake. Na hapa nina copy. Naomba nikuachie.
Asante. Safi sana. Hii itasaidia sana kuharakisha utatuzi wa shauri lenyewe.
Asante sana. Baada ya leo nije tena lini kufuatilia?
Baada ya kila kitu kuthibitika, tutaambatanisha na ripoti ya polisi, tutatangaza kwenye gazeti la serikali kwa muda uliowekwa, na baada ya hapo tutatoa hati mpya.
Na kama ikitokea maamuzi yote kuhusu ile ardhi, nini kitafanyika?
Hiyo iko wazi kwa kuwa tayari imeripotiwa upotevu wa hati, litatoka zuio mpaka pale uthibitisho mwingine utakapopatikana. Kwa muda huo ardhi haitabadilishiwa matumizi.
Nashukuru sana. Uwe na siku njema.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo mzee. Marahaba. Karibu. Asante. Bila shaka wewe ni mzee Masunga, babake Michael.
Ndio, nikusaidie nini?
Mzee wangu, cha kwanza naomba nijitambulishe kwako. Naitwa Dickson David Kasola, ni rafiki wa kipekee wa Michael. Nimejaribu kumtafuta bila mafanikio, na bahati nzuri nimeongea pia na mpenzi wake, amefika mpaka hapa, lakini bado hatujaweza kumpata. Unaweza ukatuambia nini kimetokea mzee wangu?
Alichokwambia ni kweli, hata mimi nimetoka polisi kutoa taarifa. Kinachonishangaza zaidi, hata nyie marafiki zake msijue.
Oh, pole sana mzee wangu. Kikweli hili swala linafikirisha sana. Lakini unaweza ukakumbuka mara ya mwisho alienda wapi kabla ya kupotea?
Ndio, kuna sehemu alienda, lakini nikamfuata, lakini kesho yake asubuhi sijamuona.
Okay. Basi sawa mzee wangu, naomba mimi na tushirikiane kwa pamoja. Hebu nipeleke pale ambapo alikwenda kwa wakati ule, ili udadisi wetu uweze kuanzia hapo. Sawa mzee wangu,
Sawa, twende.
nashukuru sana. Basi karibu pande kwenye gari.
Lakini Laula, hili jambo sio la kupuuzwa. Hebu chukulia haya mambo yote yaliyotokea, alafu mtu anapotea tu ghafla. Hii liko sawa kweli?
Hii kwa kweli haiko sawa, ila ni mapema sana kufikiria vinginevyo.
Hivi unajua mapema ni bora sana kuliko kutawirisha muda. Mi nafikiri ni bora nikamsikilize Devi alichotaka kuniambia. Alafu issue ya yeye kujua mambo ya nyumbani kwetu inanitisha kidogo.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Karibu uketi.
Asante sana. Habari za hapa?
Nzuri.
Vipi, ukukosea maelekezo ya SMS?
Wala ukizingatia sehemu yenyewe isiyo kupotea, nimekuja straight kabisa bila hata kuuliza.
Lete habari mpya sasa.
Kiufupi, nimefuatilia kule ardhi. Nimepeleka vielelezo vyote vinavyoonyesha umiliki. Hivyo nikutoeni hofu tu. Ikitokea mtu kauziwa, ule msemo wa kisasa itakuwa imekula kwake.
Habari njema hizo.
Njema sana.
Hivyo sasa upande huu wachu kama ulipo, mimi nitakuwa naongea na mzee nimsikie anasemaje, na nitawasiliana na yule askari anayefuatilia kesi hii nijue amefikia wapi.
Kuhusu mzee pengine nikupeleke, maana yuko kwenye wodi maalum na hakuna mtu anayeruhusiwa kumuona. Nitafanya hivyo kabla ya kwenda safari yangu, maana na mimi nina safari, kuna mtu nahitaji kwenda kuonana naye.
Wewe unaweza kuendelea safari yako tu, mimi najua namna gani naweza nikamfikia.
Oh, basi sawa. Nafikiri tuongozane. Naweza kupata lifti? Laula, baadaye.
Baadaye wa tunaenda pamoja.
Tembee tu kwa ujumla.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa. Nahisi miujiza.
Vipi comrade? Mbona simu za ghafla wakati nilikwambia nikiwa tayari nitakujulisha?
Nimefanya hivi kwa sababu nilipata taarifa zilizonishtua sana,
Taarifa gani hizo? Mbona mimi unaniweka kwenye wasiwasi?
na taarifa kwamba kuna shamba lilikuwa linauzwa huko kijijini na hati ilikuweko huko huko, yaani namaanisha kwamba hati halisi. Hivi kweli comrade, hamna mchezo wote uliofanya wewe?
Shamba lilikuwa linauzwa na nani? Na huyo aliyokuwa anakuambia alikuwa anakujambisha tu.
Hivi unafikiri mtu akipata taarifa kama hiyo anaweza kukaa kimya eh? Maana mimi nilikupa ile hati uende ubadilishe tu jina na sio kuuza. Ningetaka kuuza ningekupa taarifa kwamba Mr. John nataka niuze lile shamba.
Comrade, ndio nakwambia, huyo aliyesema alikuwa na nia tu ya kutesa mawazo yako. Ninaweza nikaipata ndani ya wiki hizi mbili. Nina watu wangu wanafanya kazi kama wadudu dumuzi kwenye gunia la mahindi.
Okay. Mimi nilikuwa nataka tu nipate uhakika. Mimi ninakuamini, lakini nilipopata hii taarifa kwa kweli nilichanganyikiwa.
Wewe ondoa shaka comrade. Tena nenda zako katulie. Kila kitu kitakuwa sawa, sio muda mrefu. Acha nimwahi mtu, maana nilikuja kwa haraka kutokana na umuhimu wako.
Sawa. Hapo sasa kidogo akili yangu itakaa sawa. Maana siku ya leo nisingepata usingizi kabisa.
Comrade, wewe tulia kabisa, uwe na amani. Swala linaisha hili.
Sawa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi Wa kesho, oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anekupa mateso, oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba, oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki, namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa.